Unasalimika mtazamaji wa runinga Ngoma ya Kivu, karibu kupokea ukurasa habari Swahili. Upande wa kamera tunawekwa jukwaani naye Sharma Chifuliru Aganze. Jina langu Natasha MINGU Andrea, na tuanze na habari hizi. Usalama mdogo umeripotiwa kwa mara tena mnamo mji wa Bukavu usiku wa siku ya pili kuamkia siku ya tatu mnamo upande wa Mulambula, mtaa wa Bagira. Bwana mmoja ajulikanaye kwa jina la Mahano ameingiliwa na bandia wenye kumiliki silaha na walimuondolea maisha kwa kumfyatulia risasi. Tukisadikia kijana wake aliyetujulisha habari, anajulisha kwamba baba yake bandia hao waliingia ndani ya nyumba wakamtoa chumbani alikokuwa analala wakampeleka nje, na ni huko ndiko walimfyatulia risasi, na kisha hapo walionekana wakiumiza wengine watu wawili. Kati ya watu hao munapatikana polisi mmoja aliyetaka kusaidia. Wilfred Abamungu, presidenti wa NDC upande wa Bagira, analaumu hali hiyo na kuomba viongozi waweze kujitahidi kulinda watu pamoja na mali zao. Marehemu ni mzaliwa wa mkoa wa Kalonge, ila kwa sasa alikuwa anaishi upande wa Mulambula hapa mjini Bukavu. Habari zingine ni kwamba mjini Bukavu mnamo barabara taifa nambari 5 ajali imefanyika ya gari aina lori iliyopata shida ya ufundi na kumalizia msafara wake eneo ambapo watu walikuwa wakioshea gari. Ajali hiyo imepelekea mtu mmoja kupoteza maisha na watu 10 kuumia vikali. Upande wa Justin Bahati ambaye ni kiongozi wa tawi ndogo la raia upande wa Mudusa mnamo tarafa la Kabare aliyetujulisha habari hii, anajulisha kwamba ajali hiyo imetoka majira ya mchana kati wa siku ya pili.
Kuna gari ambayo imefanya accident kunako barabara namba 5, ni pale ngambo ya Nyantende mahali ambapo wamesukua magari. Hiyo gari ambayo imefanya accident ilikuwa kutoka ngambo ya Nyangezi kileta mabrike. Tuna bali registre mtu mmoja mwenye alikufa sur place na kuna watu wengine ambao waliumia sana na wako wanapata matunzo kunako kituo cha afya cha Nyantende. Ndio kwa maana sisi kama shirika la raia tunaomba viongozi wakataze madereva kubeba watu na mizigo. Kwani kuna mwezi moya ambayo tena imepita, gari ambayo tena imefanya accident na ikaua watu, ilikuwa tena ikileta watu na mizigo. Ndio kwa maana tunaambia wakubwa wa nchi, wakubwa wa province wakataze wadereva kupeleka watu na mizigo.
Zaidi ya watoto 18 wamepelekwa msituni na Manyatura raia Mtomboki wenye kumiliki silaha, ila vile vile askari jeshi mmoja amepoteza maisha katika vuta ni kuvute hiyo. Ndivyo tumejulishwa na muungano Obapeja upande wa Shabunda. Obapeja naomba viongozi waweze kujitahidi ili watoto hao warudi katika familia zao wakiwa wazima.
Wanyatura raia Mtomboki wanaendelea kuleta usalama mdogo mnamo tarafa la Shabunda. Wanapora, wanahua na kupeleka watu pasipojulikana. Kisa cha mwisho kimeripotiwa tarehe 22 mwezi wa 3 majira ya asubuhi, ambako raia Mtomboki wanaokuwa katika kikundi cha Lokosa upande wa Ninganja walipora watu wapita njia zaidi ya 100 na watu 18 watoto kupelekwa porini pasipojulikana. Kwa kusadikia duru letu, wakahaji wa kijiji hicho wanakuwa wakiishi katika hoga huku wanahofia maisha yao. Muungano Obapeje DRC upande wa Shabunda wanalaumu hali hiyo na kuomba viongozi waweze kuboresha usalama na kuweza kumaliza hali hiyo ya kusumbua wakahaji kila leo na kusababisha wakahaji kuishi katika hoga. Wanapenda mambo hayo yaweze kukomeshwa, sababu kila leo watu wanaishi bila kuwa na matumaini ya kuona asubuhi. Obapeje DRC inalaumu vile vile mauaji ya askari jeshi wa taifa mmoja Pashabunda. Inalaumu vile vile mauaji ya askari jeshi wa taifa mmoja aliyekuwa naomba wakahaji 1000 pesa za makongomani kwa kila mpita njia mnamo kijiji cha Maimingi pamoja na Nyombe.
Jimbo la Kivu ya Kusini litakuwa kati ya majimbo yatakayopata chanjo ya COVID-19 kwa kupiganisha utapanyaji wake. Hayo ni maneno yake Dr. Claude Baizire, muhusika na mawasiliano kunako divisheni ya afya jimboni Kivu ya Kusini. Claude Baizire anajulisha kwamba tumeorozeshwa kati ya jimbo ambazo zitapata chanjo kisha idadi ya maambukizi kuongezeka kuwa nyingi. Utakumbuka kwamba hadi sasa mnamo DRC ni jimbo 5 ndizo zinakuwa na idadi sana ya visa vya maambukizi. Upande wa Kinshasa ni 2,805,000. Upande wa jimbo la Kivu ya Kaskazini ni 1884. Upande wa Haut-Katanga ni 1804. Upande wa Kongo Centrale inakuwa 1656, na jimboni Kivu ya Kusini tunakuwa na idadi ya visa 852, na kutokana na maambukizo hayo asilimia 1 kwa 1 jimbo linaorodheshwa kati ya majimbo ambayo yatapata chanjo ya kupiganisha wimbi la COVID-19. Habari zingine ni kwamba wanamemba wa shirika la raia wanaojumuika katika sekta ya madini wanaomba government ya jimbo la Kivu ya Kusini kuweza kumaliza manyanga inayoonekana katika migodi ya uchimbaji madini upande wa Luhihi ili manyanga iweze kuisha. Alikuwepo katika kikao walichoendesha. Justin Mwamba, ikoje habari?
Kulingana na ripoti ya ujumbe ulitumwa mahali pale, imeonekana hali zisizokuwa nzuri wakati ambako ingawaje kufungwa kwa migodi hiyo, wamoja wameitumikisha majira za usiku kwa ajili ya kutosha dhahabu, wengine hutumia wanaohusika na usalama katika eneo hiyo ili kutoa migodi katika njia isiyokuwa halali. Kikundi ya shirika la raia inayohusika na migodi na madini yemalika serikali jimboni Kivu Kusini kuchukua hatua nyingi ili kupingana na vitendo kama na hivyo. Serge Namir.
Tunaomba kwa liwali afungue hiyo mesure, exploitation minière artisanale irudie kama vile mbele, ila kwa kurudi inaomba pia kutosha kunettoyer wale wa militaire, wa policier na bale batu wengine ba agent de l'etat ambao hawastahili kutumika ndani ya site minier, na kuomba serikali yetu ijioccupe na wale wa askari jeshi na wa polisi ili wajibu kwa maactes zao, kwa sababu sheria ya Kongo inapashwa iheshimiwe.
Upande ya serikali jimboni Kivu Kusini imesema ya kwamba itajitahidi kwa ajili ya kuweka usawa katika eneo hiyo. Safanto Bulongo anakuwa mshauri wake liwali katika mambo ya madini.
Société civile tutaichukua na kuipelekea wakuu viongozi ili watizame nini watafanya. Kwa hiyo surtout que hiyo arrêté wakati ilichukuliwa kulikuwa majukumu ya wamoja na wengine kama region militaire, police, ministère ya mine na ministère ya intérieur.
Zaidi sasa ya mwezi moja, liwali wa jimbo Théo Ngwabidje Kasi ameamua kufungwa kwa nafasi hiyo ya madini katika eneo la Luhihi.
Habari za elimu ni kwamba zaidi ya shule primeri 800 pamoja na sekondari 692 wametoka kufaidika na vifaa vya kupiganisha COVID-19. Yote yamesimamiwa kwa kupana vitu hivyo. Ni wizara jimboni ya elimu ndiyo imehusika na kupana vitu hivyo. Christian Mkenge aliwakilisha jengo hili, anaangazia.
Vifaa hivyo ambamo mnamo vyombo vya kupima homa, sabuni, mbegeti za kunawia mikono na mengine zitatolewa katika mashule za jimbo la Kivu ya Kusini kwa ajili ya kuepuka coronavirus. Kiongozi kwa muda wa shirika la UNICEF jimboni Kivu ya Kusini, Jonas Fikiri, anaomba kwa viongozi wa masomo wapate kuitumia kama ipasavyo. Waziri husika na mambo ya elimu Genevieve Mizumbi, ambaye amechukua vifaa hivyo kwa niaba ya serikali ya jimbo, anaomba kwa viongozi wa masomo wapate kuitumia hivi vitu kwa mafaa ya mwanafunzi. Upande wao viongozi wa masomo wanatosheka na msaada huo ambao unafika kwa muda unaofaa, kama vile moja kati yao wanaeleza.
Au watoto wasipate magonjwa mbalimbali ndani ya shule zetu. Na sisi tumefurahishwa sana kwa kuipokea, na tutafanya suivi ili wa chef d'établissement wavitumikishe mzuri sana. Na ingawa magonjwa zingali zinararua watu, tunakitumaini ya kwamba hii preventive wanatuletea mu masomo zetu zitakuwa sain. Hiyo ndiyo journaliste tunayo. Merci beaucoup.
Vyombo hivyo vitafikishwa katika mashule mbalimbali za wilaya ya jimbo la Kivu ya Kusini. Sherehe ya kuanzisha rasmi ugawanyaji wa vifaa hivyo katika mashule imeendeshwa mbele ya mainspekta mbalimbali wa hapa jimboni Kivu ya Kusini.
Kiongozi wa kata Ndendere Albert Migabo Nyagaza anaalika wenzake wa uadministrator mnamo kata Ndendere, wakaji wote kwa jumla waweze kujihusisha na kujiunga ili waweze kuorozeshwa kunako shirika zinazohusika na kuondoa uchafu mnamo kata Ndendere ili iweze kusaidia kwa kuchangia usafi mnamo kata hiyo Ndendere. Albert Migabo Nyagaza anajulisha kwamba kutupa uchafu kiolela inasababisha mifereji kufungana na kupelekea maji ya mvua kukosa njia, na ndiyo inasababisha mafuriko ya maji mnamo kata Ndendere. Anapenda kuona wakaji wote wa Ndendere wakijiunga ili waweze kujiorozesha kwenye magari inayohusika na kuondoa uchafu ili waweze kusaidia eneo lao liendelee kubaki kuwa safi. Yuko hapa kwenye kamera ya mwenzetu Eric Chokola.
Na tulipenda kuambia kama kwa kweli tunakazana pamoja na kwa umoja tudumishe kata yetu ya Ndendere kwa njia ya umoja, usalama na maendeleo. Na kuambia kama niliwapatia rapport namna gani niliingia maaveni fulani fulani, yani Sayo na Sayo na aveni Kasai, na nikakutana uchafu wanatupa kiolela kiolela pale. Niliona kama hawajaanza hawafanyi mzuri mzuri jinsi nilikuwa nawaza, sababu kila siku najua, kila siku ya pili ninazunguka mkila masaa aveni mbili, tatu au nne, niangalie nikutanana na watu na niwaambie watafanya nini. Na ndio nilikutana na watu pale nikawaonyesha kama uchafu haiwezi kutuma tunaendelea, sababu ile kutupa uchafu mfereji niliwaonyesha namna gani iko inafunga mifereji, namna gani makaratasi na machupa ambazo walikunywa maji zinabakia kwa barabara, na wengi wao waliona kama si vizuri, na waliniahidi kama watafanya, sababu mtu mmoja alitoa kamio yake kusudi itoshe ile uchafu, na ile niletea furaha. Lakini ninapenda kuambia tena population yetu ya kata Ndendere ambayo iko inanifuata kwenye televizio yetu, kama tujikaze, tuendelee mbele. Wakati wengine wanawaza hatuwezi, waone tunaweza.
Tumalizie na habari za michezo. Mashindano ya mpira wa miguu mjini Bukavu, mechi mbili ndizo zimeonekana kufunga milango ya mashindano hayo kipindi cha playoff. Timu ya Bilombe ilicheza na timu ya Mukaramba, zikiwa timu mbili toka upande wa mtaa wa Bagira. Ushindi ulielekea upande wa Bilombe magoli 3-1 kwa faida ya timu hiyo ya Bilombe. Na majira saa 9 za jioni timu ya Chiriri Sport ilicheza na timu ya Ibanda Sport. Ushindi ukaelekea upande wa Chiriri Sport goli 1-0 kwa faida ya Chiriri Sport. Kutokana na ushindi huo wa Chiriri Sport, imetangazwa kama timu shupavu na shujaa mnamo mashindano ya mpira wa miguu mjini Bukavu msimu huu tulimo. Na ni hapa ndipo tunatamatisha habari kwenye runinga. Shukrani zimwendee Sharma Chifuliro wa Ganze aliyetuweka jukwahani. Shukrani zikuendee mtazamaji popote ulipo, ulitutega sikio mwanzo hadi tamati. Mola akubariki.